Kilichofuatia hapo baada ya kumpelekea ule mwanamama ule mzigo wake kule Kongo, baada hapo alivyonikabidhi zile pesa, mimi nikaa nimeenda nazo kuzimu. Nilivyofika sasa kule kuzimu, nikaa nimekabidhi hela, nikaa nimepewa hela zangu. Baada ya kupewa hela zangu pale, mwisho wa siku nikaa nimemwambia kuna vitu ambavyo katika mwili wako kama vimepungua, kwa sababu kule kuzimu ni kila kinachofanyika yani ni lazima wajue, na kule kuzimu kuna yani tuseme kwamba vitu ambavyo wanavyoniepusha navyo mimi, yani ni vitu ambavyo vinaendana na kazi yao. Sio kwamba tu kwamba labda nikiwepo mtaani labda nikipigana na mtu yaani kule kuzimu kwamba subiri tumuongeze nguvu za kupigana kwa sababu ni wakwetu, hamna. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kule vitu ambavyo wanavyonitafuta wanajua kwamba hivi ni vitu ambavyo ni vya kwao ambavyo vinahusiana na kazi yao, ndio vitu ambavyo kidogo nikienda tofauti wenyewe wanafanyaje, wanajaribu kunikwepesha ili mambo yaende vizuri. Yaani nilivyofika kule akaniambia kwamba ule mama ambaye unafanya naye kazi wewe inabidi usifanye naye kazi, kuna vitu ambavyo amevichukua katika mwili wako kavipunguza. Ndio naambiwa kule kuna vitu ambavyo kavipunguza, kwa sababu ule mama kitu ambacho alikuwa anakitaka kwamba mimi niendelee kuwa chini yake, niwe namtumikia yeye, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ananikubali kila anachokitaka kwangu mimi ni lazima yani nimtimizie tena kwa wakati.
Yaani ni kama sasa na wewe umekuwa msukule wake.
Yeah, yani kama vile anachokihitaji, yani mimi ni lazima nimtimizie kwa wakati. Sasa mimi kila nakaa nikipiga mahesabu kwamba yani anachokitaka yeye kwamba mimi nimtimizia kwa wakati ni jambo lisilowezekana, kwa sababu mimi mwenyewe pia na mambo yangu mengi na majukumu yangu mengi. Kwa hiyo sababu anachokitaka, ndio maana kuna vitu vingine yupo anajaribu yani kuniharibia, yani kwake mimi niwe kama mtumwa kwake. Na baada hapo kama niambia kwamba inabidi ufanyeje, uachane na ule mwanamama ufanye mambo mengine. Nikawa nimemwambia basi haina shida. Sasa nilivyotoka huko moja kwa moja kwanza mimi nikaa nimefanyaje, nikaa nimechukua vitu vyangu pale nilivyokuwa navyo, ndio nikaa nimerudi wapi, Mwandiga kwa yule binti. Kwa sababu lengo kubwa na mimi kurudi Mwandiga kwa yule binti, yani nilikuwa nataka kwamba hii njia ambayo ni ya kuzimu anifungie, kwa sababu si ndio alionifungulia. Kwa hiyo sasa kuna ile nafasi ya kufanyaje ya kufunga, yani kama mtu anataka kufanyaje kubadili labda kitu fulani, yani ananifungia na anakata mawasiliano kati ya mimi na wale alafu namuomba namba nyingine ambayo mimi natakiwa nitumie. Sasa nilipotoka pale nikaa nimeenda kwa yule binti. Kitu cha kwanza nilipofika pale kwa yule binti pale nilikumbana kwamba yani na watu wengi sana, yani viongozi wakubwa sana yani wa kiserikali, yani kama ni wabunge pale kwa yule binti nilikumbana na wabunge wengi sana. Yani hao wabunge ni wabunge ambao wanapatikana ni ukanda wa Ziwa na ni wabunge ambao wana hela. Yaani ungesikia wale wabunge matajiri mabilionea, kwa sababu sharti kwanza la ule binti kwamba unapokuwa unaenda pale kwake, yani unapokuwa unafika pale kwako, yani kitu ambacho kilichokuleta pale ndio kitu ambacho unatakiwa udili nacho. Sio kwamba unaenda pale unafika pale unakumbana labda na mtu ambaye uwaga unamfahamu ama hauna mazoea naye, labda unamuonaga ni mtu ambaye tu ni maarufu, ukafika pale labda ukaanza zile shobo fulani sijui ni na nini, hivyo ni vitu ambavyo havipo. Ukishafika tu pale unasalimia, unakaa kimya. Yaani hata kama ukikumbana na mtu maarufu ambao unayemkubaliki kabisa, bani mimi ni shabiki au mtu na nimemkuta hapa tu kwamba uanze labda uombe namba, uanze kupiga naye story kwa ule binti, yani ni kitu ambacho hakiruhusiwi. Yaani hata kama ungesema kwamba bani mimi nimeenda kwa niaba ya kufanyeje nimjue mwizi wangu ambaye alioniibia. Ukishafika kwa ule binti au Mwandiga, ukishafika pale na ukamkuta yule ambaye aliokuibia kama mwizi wako, na hutakiwi kumkamata wala hutakiwi kupiga kelele tu kwamba huyu ndio alioniibia ama nini. Kwa hiyo inabidi tu ukae kimya, ufuate tu kitu ambacho kilichokuleta. Ukiwa nje hapo ndio utafanya sasa mambo yako wewe, kama mtagombana, kama utamuomba mtu namba uliyomkuta pale, kama mtafanyeje, ila unapokuwa unafika pale, yani inatakiwa ufuate tu ni kitu ambacho kilichokuleta. Sasa ukiwa baada ya mimi kwenda pale, nikaa nimekuta kwanza kuna watu wengi, yani wabunge ni wengi, kwa sababu yule pale ni mtu ambaye ameshafanya kazi na wabunge wengi, yani wabunge wengi sana. Yani na wao wabunge, yani ninavyoongea hapa ni wabunge ambao ni matajiri tena wana hela sana. Watu wamefika yani wa hapa hapa Tanzania tena watu yani wametokea watu ukanda wa Ziwa, yani wameenda yani Mwandiga kwa ule binti, yani wabunge waheshimiwa wanapiga magoti kwa ule binti kwa niaba ya kupewa dawa, yani mbele ya macho yangu mimi, yani nalishuhudia kabisa, naona ni wabunge.
Bunge hapa hapa. Mbele ya macho yako. Ilikuwa mwaka gani?
Yani ile pale ilikuwepo ni 2020, 2020 ndio nilikuwepo kule, yani nakumbana na wabunge kwa sababu wabunge wengi walikuwa yani vilio vyao vingi ilikuwa kwamba ni yale mambo ya kukata kwa sababu ule binti si mtu ambaye nishazoeana naye sana, kuna ile kunidokeza, kupiga piga story, kubadilishana mawazo, kwa sababu mimi cha kwamba ni mwenyeji wa pale, nimeshazoeleka. Nakwambia kwamba kuna wabunge wengi wanaona kwamba wanapoelekea kwamba watakuja kufeli, kwa hiyo ndio maana wamekuja kuchukua ni dawa kwangu mimi ili nifanyeje, niwasaidie. Yaani ukikuta huyo mbunge Ambaye anakwenda pale kuchukua dawa, yaani ni mbunge ambao ukimwangalia kwanza ni bilionea, yaani ana hela, tena ni mtu ambaye ni maarufu, yaani ana hela sana.
Yaani ilikuwa ni kipindi ambacho ni cha uchaguzi ile 2020.
Hiyo 2020 kuwepo ni huo utawala ambao ni wa uchaguzi huo. Ndio wabunge wengi walienda pale yani kwenda kuchukua vitu kwa ule binti, na ule binti ashafanya yani kazi na wabunge wengi sana, na wengi mimi nawafahamu, na wengi nilikuwa nawakuta pale, yani kila akitoka ni lazima aniambie kwamba huyu hapa ni mtu fulani, mtu fulani. Akiniambia naambia watu wabunge mimi sinawajua, kwa sababu kuna wengine pale nilikuwa sijui kwamba ni wabunge. Sasa baada hapo ndio nikaanza kusema kwamba mbunge wa jimbo fulani, jimbo fulani, yani nikaanza kushtuka, huyu jamaa mbona nishaga kumuona sehemu fulani, kumbe na yeye ni mgombea. Sasa baada hapo kweli mimi nikawa nimemfuata yule binti pale, nikawa nimemwambia bwana, mimi nina shida. Kama niambia kwamba wewe shida yako kwanza mimi naijua, haina haja ya kunihadisia, na kitu ambacho unachokihitaji wewe ni jambo lisilowezekana. Kwa hiyo bado sasa mimi nikawa nimemwambia kwamba nitafanyeje, kwa sababu naona kwamba kazi ambayo nayoifanya bado haijaenda vizuri. Kwa hiyo nipo nataka kwamba unibadilishie, nipo pale pale, ila naomba unibadilishie. Kama niambia haitawezekana na hilo jambo halitofanyikiwa. Sasa mimi nikawa naumiza pale kichwa, sasa kwa hiyo mimi nafanyeje? Mbona sasa mimi ni mtoto hapa, kwa nini unataka kunibadilishia ni kitu ambacho mimi ninachokihitaji? Mwisho wa siku akawa ameniambia, yani wewe hata kama ukifanyeje, yani hata kama ukilia. Kwa mimi nikamfanyaje? Nikaamua kuondoka kutokana na maneno ambayo anaonijibu, nikajisikia vibaya. Nikaondoka, nikawa nimeenda zangu home kwanza kule, nikawa nimetulia kwanza pale, nikaumiza kichwa, nimetoka Tabora kwa niaba yake. Nikaamua zangu tu kufika sehemu tu kwamba nikatulia, kuna sehemu ambako nilipofikia. Nikatulia pale, nikawa nimelala. Asubuhi yake nikawa nimemfuata. Nikawa nimemwambia kwamba inabidi unisaidie, akawa ameniambia mna. Kwa hiyo ikabidi yani nimbembeleze hadi nimfuate bibi yule. Nikamueleza bibi, bibi akawa ameniambia kwamba tatizo kubwa nini? Nikawa nimemwambia kwamba mimi nilikuwa nataka mfumo wa kuzimu ambao ameniunganisha na kuzimu, kwa sababu yeye ndio alionipeleka akati. Sababu kubwa ambayo ninayotaka, nilikuwa nataka anipeleke kwa yule mzee wake, yule ambaye aliyomfundisha uganga, yule mzee ambao mlio kwendaga wote, yule ambaye aliyomfundisha uganga, yule ambaye anapatikana wapi? Anapatikana mpaka wa Zambia na Kongo, sehemu fulani panapoitwa Mliro. Kwa hiyo ndio nipo nataka yani anipeleke ni upande wa Kongo pale Mliro, mpakani Kongo na Zambia. Akawa ameniambia kwamba hiyo haina shida, wewe ongea naye, utakapoongea naye atakueleza tu vizuri na atakupa maelekezo. Kweli mimi nikawa nimemfuata, nikawa nimeongea naye, ila alikuwa nielewe. Mwisho wa siku ile bibi akawa amemuita, ndio mbona sasa hutaki kumsikiliza kile anachokiongea? Kama akamwambia bibi, tatizo hapa hamna, ni mpuuzi sana yeye, vitu anavyovipelekesha pelekesha, yani anapelekesha ni vitu yani kama sio ndio tatizo kinachosababisha ameshindwa kubona. Mimi nikawa nimeambia kwamba yani huyu ambao utakaye niunganisha nayo yani ndio atakuwa huyo huyo na ndio ambao mimi nitakaofanya naye kazi, sisi tuenda kwa mtu yote yule ambaye anayemjua. Kwa hiyo na mimi kitu ambacho ninachokihitaji mimi unisaidie, kwa sababu mimi bado na mambo mengi na nahitaji kufanya vitu vingi sana katika hii dunia. Akawa ameniambia basi haina shida, kama unahitaji kufanya vitu vingi katika hii dunia hamna shida, ila sasa kule sio kwamba unafikiria kwamba unaweza ukaenda yani kama unavyofikiria wewe. Yaani usifikirie tu kwamba wewe utatoka tu hapa utaenda kule. Ni nani kabla kwanza hujaenda kule, kwa sababu kuna watu ambao wapo kule mpaka wa Zambia na Kongo, sehemu panapoitwa Mliro, kuna watu ambao wapo pale, ila kuonana na ule mzee, kuonana nao ni vigumu sana. Yaani hata wale watu ambao wapo kule mpakani, kuonana tu na ule mzee yani ni shughuli nzito. Yaani kuonana nao pale tu wenyewe wapo wanaumiza kichwa, watampateje? Kwa sababu kule sio kitu rahisi, kwa sababu kule yani wanaendaga yani useme watu wengi ndio wanaendaga kule, tena wale watu ambao ni wazito, yani wengi sana, yani hata viongozi wa Zambia, wa Kongo, yani wanapendaga sana kwenda kwa ule mzee na kwenda kwake, yani kuna sehemu ambako unatakiwa upitie yani kwa mawakala ili ufike pale makao makuu. Hao mawakala na hao mawakala ni wale mawakala ambao na wenyewe wanahusika na swala ambalo ni la kichawi, ili wenyewe wawasiliane naye kupitia njia za kichawi na yenyewe ndio atoe ridhaa warusini waje muwaelekeze sehemu ambako nipo, kwa sababu kule sio sehemu ya kusema tu kwamba bwana mimi nitaenda. Ni tofauti na wao waganga wengine wa kawaida, ukishaambiwa ile nyumba kuna mganga, wewe unaweza ukaenda ukaonana na mganga moja kwa moja na ukaongea naye mkamaliza. Yaani ule pale hauwezi ukaonana naye kama unavyofikiria wewe, kwa sababu wenyewe walioko tu pale Mliro kuonana na huo mzee wanakaa wanaumiza sana kichwa, kwa sababu huo mzee ashafanya kazi na watu wengi sana, yaani watu tofauti tofauti kutoka nje nchi tofauti tofauti kwenda kufanya kazi na wale mzee. Sasa kama niambia kwamba yani wewe kuonana naye hadi unafika pale sio jambo jepesi kama unavyofikiria wewe. Kwa hiyo inabidi kwanza kabla wote mimi kwanza pale nilipo kwanza inabidi tena nikutengeneze. Yaani nivunje mawasiliano ya kule Ili ubaki vizuri, yani kule kwamba kwenye ramani ya kule, yani wewe kama haupo umeshatolewa. Alafu tena mimi nikutengeneze, nikishakutengeneza inabidi uive vizuri, ukishaiva vizuri, alafu mzee nimpigie simu nimpe maelekezo, nikimpa maelekezo alafu wewe unaongea naye kupitia simu yangu mimi, ambao ni simu ambayo ni ya kichawi, yani ni fuvu, yani fuvu la mnyama, kwa sababu kuna mafuvu mengi, kuna mbwa, kuna ng'ombe, kuna mbuzi, yani fuvu la mnyama wote ule, yani yeye ndio anatumia kama simu, na nikiwa naongea na yule mzee naongea naye kwenye simu hiyo hapa ambayo ni ya kichawi hadi namalizana naye. Kwa hiyo ndio kama niambia ni bado kuna mzunguko mkubwa sana. Mimi nikamwambia mimi nipo radhi kuvumilia, kwa sababu mtu unapokuwa unahitaji ni vitu vizuri, cha kwanza inatakiwa uvumilie.
Yaani ulikuwa na roho.
Eh, yani mimi nilikuwa na roho na nilikuwa yani natenga kabisa muda, nataka vitu ya ya mafanikio na pesa.
Pesa, mafanikio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natenga muda, najua kabisa bani natenga wiki 2 hapa ni kwa niaba ya kufanya mambo yangu. Kweli ni kwa niaba ya kufanya mambo, sio kwamba wiki 2 hiyo mara naenda sehemu kuchukua vitu nikae siku 2 siku 3. Yani mimi nilikuwa sio hivyo. Yani nikitenga muda kweli nimetenga muda. Kwa hiyo nikaa nimeongea naye pale, tulikuwa naona na bibi yake pale, tumeongea pale, nikaa nimemuelewesha namuelekeza kama niambia basi haina shida, wewe utaenda, ila kabla ya yote inabidi kwamba yani wewe inabidi hapa hivi uje ndani ya siku 3 ndio inatakiwa uje hapa, ili mimi kwanza niseti mazingira yangu kwanza nivunje kule, yani nivunje kwanza mawasiliano ya wewe na kuzimu, yani uwe kama kwamba sasa ndio unaanza upya, alafu nikutengenezee baadhi ya dawa, alafu wewe uje sasa, ili mimi nikutengeneze nikupe yani nafasi ya kuongea na mzee, sio kwenda, yani anipe nafasi ya kuongea maana hiyo nafasi ya kwenda yani bado sijajua kwamba nitaenda lini ama nitaenda siku gani. Yani ananipa kwanza nafasi ya kuongea naye. Ah, nikamwambia basi haina shida. Kweli mimi nimeondoka, akawa ametengeneza mambo yake anavyojua yeye huko ndani ya siku 3. Kweli mimi nimefika pale, akawa ameniambia tayari mimi nimeshavunja. Ila kweli na mimi mwenyewe nikiangalia mazingira naona kabisa eba ni kweli mimi kule katika ramani sipo. Yaani hata kama ningesema kwamba niongee yale maneno ambayo nilikuwa naongea, yani akitokea kitu chochote na wala sina miujiza yote ile, na wala nilikuwa sifanya ni kitu chochote kile. Yaani hata kama mtu akisema tu kwamba aje kwamba bana, hebu niangalie kwamba mimi nina tatizo gani, labda naitwa nani ama nina miaka mingapi ama nimezaliwa mwaka gani, hivyo vilikuwa ni vitu vya kawaida. Yaani hata mtu hajaniambia jina, mimi namuita jina lake fulani, alafu mimi namwambia mimi na wewe tumeishi sehemu moja, ila wewe umeshanisahau na tumesoma shule moja. Anabaki anaumiza kichwa, ni sehemu gani? Nikamwambia mimi nina kumbukumbu, umeshapoteza kumbukumbu, tumesomea shule fulani.
Yaani hiyo ulipandikizwa ni kama jini.
Yaani mimi nilipandikizwa ni kama jini ya utambuzi, yani ya utambuzi, yani ya kuongea ni kitu chochote.
Kwa unataka kuniambia hawa labda wachungaji na nini wao kwa wanakutabiria siku kujua wewe hivi inaweza kawa nao wanakufanya hivyo.
Yani hao wachungaji yani sema kwamba ni watu ambao wanaotumia hivyo, yani kile cha kitu yani wanatumia jini, ule jini ambao unatengenezwa na huyo jini, ili umpate wewe inabidi uende makaburini. Ukishafika makaburini, yani anafufuliwa ni ule yani mtu ambaye aliyokufa wewe. Sasa huyo mtu ambaye aliyokufa wewe, yani ambaye aliyokufa akifufuliwa, yani huyo mtu anachukuliwa, kuna dawa ambazo zinatakiwa zitengenezwe pale, alafu ule mtu anafanyaje? Wanamruhusu. Wakishamruhusu, alafu anakuja katika mwili wako. Akishakuja katika mwili wako, kwa hiyo kila kitu ambacho utakachokuwa unakifanya, yani wewe mawazo ambayo unayoyawaza wewe, yani ule jini anakuwa ishajua yani kila kitu, yani ule pepo ambayo niloko nayo ni ule ambaye yani ambaye amenivaa katika mwili wangu, yani kila kitu ambacho nikihitaji mimi bwana, labda mimi nahitaji kitu fulani, yule pale anakuwa ameshaniambia kwamba ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hivyo ni vitu yani wachungaji tu wengi, yani wengi wanatumia, na mimi kwamba kuna wachungaji ambao ni kadhaa ambao siwezi nikawataja, ila wengine.